Karibu Tuzo Online.
Maskini wako umeshawatoa Young Africans, na hapa kama unavyowasikia kina mzee Chembela pamoja na wengineo wanaona kabisa kwa namna moja au nyingine.
Wewe acha usikate hiyo.
Nisiikate hii.
Namalizia ndugu yangu aleta mambo mazito sana. Dakika moja tu, wacha mitambo hiyo. Dakika moja. Nasemaje?
Mzee Masatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha toka wewe. Toka kwa kutujalia afya njema. Na sisi ratiba ya Al Ahly tuliitaka sana. Kwa sababu kutoka namba 1 mpaka namba 5 sio mbali. Ila sasa namwambia Ahmed Ally, wana Simba wote tutaokoa katika Benjamin Mkapa. Goli la kwanza tushangilii, goli la pili hatushangilii, sisi tuanze kushangilia goli la tatu la kutuhakikisha tutakwenda nusu finali. Uwezo tunao. Yule si wa kwangu.
We mzee Masatu wewe, goli la kwanza amshangilie.
Hatushangilii.
Kwa nini?
Wewe kukua kwa nini umtafute Manati? Al Ahly wa kawaida mno, kutoka namba 1 mimi wa 5, mimi siwezi kuogopa sababu mimi ndo lika langu lile.
Unasubiri aingie baadaye? La Al Ahly.
Al Ahly ndo lika langu. Hebu nikuulize swali moja.
Naam mzee Masatu.
Bila kumpiga mimi yule ubingwa anaupataje?
Hauwezi ukafika nusu, lazima umpige yule.
Ndio njia ya kupita. Ile mimi kwangu ni wa kawaida. Mimi siwezi kuhofia. Yaani hakuna mechi ambayo jana nilikuwa naangalia kwenye upangaji, alivyokuja cha kwanza kufanya tu ta Al Ahly. Watu wameshangilia vibaya mno sehemu niliyokuwepo mimi. Yaani ni sehemu ambayo ni nafuu kuliko vilabu vyote vilivyobaki.
Hilo ni dhahiri shahiri. Hata mimi nilipokuwa nikiangalia draw nilivyoona Simba kwa Al Ahly sherehe ilikuwa ni kubwa sana.
Sasa ndugu zangu,
Pengine labda kwa sababu mmekutana zaidi na mechi ya mwisho mlitoa sare hapa na nyumbani kwao, ndio imewatengenezea hali ya imani ya ninyi kuona kwamba nusu fainali inapitika.
nafikiri mimi mzee Chembela hawezi kunitisha kwa sababu umri ni mmoja. Lika ni moja.
Moja.
Lika moja hawezi kumtisha mwenzako. Mimi Al Ahly ni wa kwangu. Brother, hebu angalia matokeo yaliyopita mechi 4 zilizocheza hapa. Mimi nimemkosa mara mbili hapa nyumbani na ndio namwambia Ahmed Ally. Hili lazima walifanya. Waambie afanye atakapoweza kufanya. Goli la kwanza Simba tushangilii.
La pili amshangilie.
La pili tushangilii, tutainuka goli la tatu.
La tatu. Kwa Simba hii ambao watu wanaiona kama vile wachezaji ni
Brother, hayo maneno nayaleta hayo ya kitoto sasa. Wachezaji gani? Ni miongoni mwa timu 8 zilizofuzu katika robo finali hii, Simba ni bora peke yake kuliko timu zote. Imefungwa goli 2 brother. Msijisaulishe waandishi wa habari mkate.
na ndio ina idadi kubwa ya magoli.
Sasa kumbe unajua unauliza nini sasa hayo? Brother, mimi namtaka huyu.
Ahly umalizane naye.
Ndio atakutana na Freddy.
Funga funga.
Mtu balance apata kuona yule mtu. Yaani nimetumia 20,000 na mtu anaambia Masatu nakubali, unaniambia yule ni mtu. Yule binadamu yule.
Umemtumia 20,000?
Kanitumia mimi.
Amekutumia. Okay.
Nataka kueleza hivi, sisi robo finali, nusu finali tumeshaishika nusu, bado kwenda kuimalizia Misri. Lakini kuhakikisha kwamba sisi goli la kwanza tushangilii, la pili tushangilii, tunakwenda kuinuka kwenye goli la tatu, ndio uwanja unawaka moto. Na siku hizi tuna mabaruti mekundu kama tuko wa Misri.
Mnauvunja ule mwiko ambao mlifaulu kuvunja kwa Zamalek hapa kwa
Ndio timu yenye history barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Role model wa Tanzania ni Simba Sports Club. Tutawaonyesha mfano safari hii. Tena tunarudi kwenye game upya.
Kuna wanaanga ni kama wameikatia tamaa baada ya kuona Mamelodi.
Wamelalamika jana, wanasema jamaa yule aliyekuwa anazungusha vile vidude hajatenda haja, kaenda kukiokota tu alafu akasema Mamelodi. Wamemlaumu ni jamaa kwa nini kukoroga, hakuvizungusha vile vidude mara nyingi.
Ameokota moja kwa moja.
Kaokota moja kwa moja akasema Mamelodi. Hajawatendea haki watu wa Yanga yule jamaa.
Ni kama amewanyong'onyeza.
Kawaonea. Mimi jamaa namchukia, kawaonea sana. Ile ni bahari ya Shamu, huwezi kupita na ngalawa. Inahitaji meli. Unanielewa?
Naam, naam.
Sisi ndio mashindano yetu, ndio type yetu. Na wala tubabaiki nayo kwa sababu ndo hali ya maisha tunayoishi nayo.
Nikukumbushe lakini nusu fainali ni malengo ambayo Simba Sports msimu huu wanahitaji kuyafikia. Umeizungumza vyema Al Ahly na umezungumza bao tatu. Ni unaiona kabisa kijicho la mpira kwamba Simba Sports sasa inaianza safari ya nchi ya ahadi kulitafuta kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Na ni kweli, ni kweli. Tunakwenda kwenye malengo yetu kuyatimiza tukiwa na ushahidi wa kutosha kwamba wachezaji wetu ni bora zaidi, kwa sababu mpaka wameingia kwenye mashindano haya wamefungwa magoli 2. Wanazidi kutupa nia na hamasa kwamba wanaweza.
Baba kata kana namba 6 kama kawaida. Alafu mtu wangu amenihakikishia ndo 70% anakwenda kuionyesha kwenye mechi hiyo.
Huyo Chama sasa
Ndo anakwenda amenipigia ameniambia kaka nakushukuru sana. Kuwa na imani na mimi.
70%,
70% utaiona.
45, 55, sasa tunaenda 70.
Anakwenda 70 ndio mtakuja kuniambia kwamba kile ni kiumbe cha Mungu au sio kiumbe.
Sasa hiyo sitakuwa bala nyingine.
Ushauri yenu. Na ndio hata Marekani ukimzidi na silaha yake atomic, huwa anapiga bomu lake la mwisho ile kama zile viwete, vilema, ndio silaha zetu sisi tunazo hizo. Tutajuana hiyo tarehe 29 hiyo.
Na Benchika kaenda kuongeza kozi sasa. 28.
Ana kitabu hicho amepewa huko, huko sijui kama hizo formula zipo. Ni balaa lingine hilo kaka, unanikumbusha. Ni hatari mno.
Kozi inaongeza kitu.
Yeye mwenyewe kwa niko tayari kashaanza kutuma vipeji vidogo vidogo kwa walimu wasaidizi, fanyeni kwanza hivi.
Fanyeni hivi. Weka hivi.
Weka hivi.
Tayari ushaongea.
Tuombe tarehe 29.
Dosa na kuzungumza kile ambacho amekizungumza.
Ah, sasa mimi nakwambia leo wewe unaitwa nani uliniambia?
Jafet.
Ah, mimi mzee leo nakwambia wewe leo unaenda utapata milioni 30 ukienda huko.
Mzee Chembela.
Unasemaje? Sawa? Sawa nakuuliza, mbona ujibu?
Yaani umenibakiza njia panda, umenibakiza njia panda.
Ukitoka hapa uko unakokwenda utapata milioni 30. Hapa leo ukitoka huko unakokwenda utapata milioni 30, sawa?
Kwa mantiki ipi?
Sasa kwamba unazungumza sasa hiyo kwa mantiki hivi kwamba watu wawili wanacheza nusu finali wakati mpira hujachezwa.
Ni namna ambavyo jicho lake limeona.
Sio jicho. Kama wewe ni kiongozi unawaambia hivyo, ina maana kwamba wale wachezaji unawaambiaje? Wachezaji Elisi unasema hivyo. Wachezaji wewe unawaambiaje? Wagangamale au walegee? Kwa sababu wewe rais ushasema.
Watakaza.
Babu, marehemu Julius alisemaje? Sasa hivi vita mbele, hamna kurudi nyuma, na watu waliingia mpaka Uganda bosi. Sasa kama rais anazungumza hivyo, hafai. Huwezi kutukatisha tamaa na Yanga wakati sisi tushakuwa kwenye mstari. Unatukatishaje tamaa? Unatukatisha tamaa ya nini? Si ndio maana mpaka watoto wadogo nao wanaiga. Unapokizungumza kibaya wewe mwanao anaiga na mwingine anaiga. Familia inakuwa mbovu. Umeelewa? Familia inakuwa mbovu. Ndio maana nikamfuata nikamwambia kama mimi ningekuwa mwanajeshi na wewe mwanajeshi, nishakupiga risasi saa hizi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba vita hii si tunapigwa. Unasemaje tunapigwa? Kwa maneno haya hafai. Kwa maneno haya aliyozungumza, kama akazungumza, kwa sababu mimi sijasikia. Kama kazungumza maneno hayo, mimi nasema kweli hafai.
Dosa, umekisikia kile ambacho kimezungumzwa.
Unaniambiaje familia irudi nyuma?
Tumalizie kwa kufunga
Wewe unaiambia familia irudi nyuma?
mdahalo.
Wewe mwendawazimu nini?
Tumalizie kwa kufunga mdahalo. Ardhi ni ya nyumbani na vilabu vyote vinaanzia nyumbani. Namna ipi wanatakiwa kuchanga karata zao vyema ili waone kwamba wanapokwenda kwenye ardhi ya ugenini wanakwenda kushikilia mabomba tu.
Jukumu la watachanga vipi karata zao ni jukumu la mwalimu. Master Gamondi ana wiki 3 za kwenda kuiandaa kikosi chake dhidi ya Mamelodi. Kwa maana hiyo siwezi nikaeleza kwa ufundi sana kwa sababu sio taaluma yangu. Mwalimu Gamondi atakuja atatueleza ni namna gani ameandaa kikosi chake. Kwa hiyo swali kama hilo siwezi nikalijibu kwa marefu zaidi. Lakini mimi tu nichelee kusema vile vile, mpira ni mchezo wa maoni. Kila mtu ana maoni yake.